Kikosi tena bado kipo. Sijui kama unakumbuka kama nilizungumza.
Nakumbuka.
Sawa. Baada ya hapo kile kikosi nacho kikawa ni kikosi tena ambacho kiko pamoja na yule bibi. Sawa, yule bibi aliyeniuia mtoto. Ni kikosi kimoja. Bwana, baada ya hapo tumeendelea, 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 tumeendelea. Kumbuka huyu yeye ameona kwamba yani mambo yamefika shingoni, kaamua kuhama. Sawa, kakimbia. Nikasema haya, amepaona, mwache akimbie, hamna shida. Akaamua kukimbia, nikasema poa. Basi. Sasa bwana, tumeendelea kukaa pale, tumeendelea kukaa pale, tumeendelea kukaa pale, tumeendelea kukaa pale. Sasa wale ambao walikuwa wanamtesa mtoto nani mke wangu, sawa, wakawa wako kimya. Sawa. Sasa bwana, mimi kuna kitu ambacho kiliniuma siku hiyo, sema tu basi, kishatokea basi ndio hivyo. Unajua bwana, kwa jirani kulikuwa na wasichana wawili, sawa, ambao walikuwa na baba na mama yake. Sawa. Hao wasichana wawili walikuwa wasichana wawili na kijana ambaye ni kaka yao, walikuwa jumla watatu, nimekumbuka. Sasa baada ya hapo hawa wasichana bwana, siku moja wametoka polini, sawa. Polini huko walikuwa wanatafuta nini? Uyoga. Sawa, uyoga kama uyoga. Sasa uyoga kweli wakapata kidogo siku hiyo. Sasa wakapita karibu na ule mji ambapo anakaa yule bibi aliyeua mtoto wangu. Sawa. Baada ya hapo yule bibi akawaita nyewe wasichana, njoo. Wakasogea wakaja, akasema sasa mimi hapa sielewi, sina chochote kile cha kupika kama mboga. Naona umepata uyoga angalau kidogo, naomba mnipe uyoga kidogo na mimi angalau leo nipike. Wakasema bibi, na sisi tumepata kidogo, kwa hiyo sisi wenyewe leo tumekosa bibi, tungekupa. Huyo bibi kumbuka ni yule mchawi yule aliyeua mtoto wangu mimi.
Yule gwiji.
Ehe, sawa. Basi baada ya hapo bwana yule kuna kale katoto kadogo, yaani kwa sababu kulikuwa na msichana mdogo na mkubwa wake. Sasa unaona kale kasichana kadogo kakasema, bibi, sisi wenyewe huu yoga hautoshi, kwa hiyo labda siku nyingine. Akamwambia mkubwa wake, bwana twende bwana, sisi wenyewe tumepata kidogo, labda siku nyingine. Walivyotoka hapa na hapo alimwangalia yule bibi, akamwangalia yule msichana mdogo, akamwangalia akasema, unajisumbua, yaani uyoga ambao umekula ni huo, tutaona kama utaendelea kuula. Yule msichana sasa yeye akachukua masiara, akasema utanifanya nini? Fanya unachotaka.
Maneno tu.
Fanya unachotaka. Kwani mimi nikufanya kitu gani? Fanya unachotaka. Utanipeleka wapi? Akasema haya, nenda tusiseme mengi. Akawa ameondoka. Baada ya kuondoka, basi yeye yule mama ambaye ni bibi akakaa pale, akatulia kimya. Sawa, ametulia, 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 ametulia. Sasa wiki haijaisha, sawa, yule kaka yao akaja nyumbani kwangu mimi. Alipofika pale akasema, Leonard, bwana samahani. Nikasema bila samahani. Akasema bwana, nyumbani bwana, mimi dada yangu anaumwa, yule mdogo ambaye bado anasoma shule anaumwa, kisa nini? Hatujui. Sasa si mtuangalie utaratibu tumpeleke hospitali. Ina maana yeye mlimuuliza akasema kwamba hakuna chochote kile, ina maana yani, ina maana imetokea tu kigafula. Akasema bwana, mimi nashindwa kuelewa. Yeye tumemuuliza bwana, kwa nini haraka haraka hivi yani umekuwa ni mtu na umeanguka kigafula chini, halafu hapo hapo kaanza kusikia una umezidiwa. Tatizo nini? Sasa yule mkubwa akasema mimi nimekumbuka. Sawa, yule msichana mkubwa ambaye walikuwa naye kule kunani kuleta uyoga kipindi kile, sawa, si wiki imeisha. Basi akasema mimi nimekumbuka kuna bibi wa hapo wiki iliyopita tulienda kule kunani kutafuta uyoga shambani. Basi tulivyopita pale nyumbani kwake akasema kwamba tumpe uyoga, tukasema tumepata kidogo. Baada ya hapo tukaondoka, akasema akamwambia huyu kwamba eti uyoga ambaye amekula ndo huo, kwamba hatokula tena uyoga mwingine. Basi baada ya hapo, kwa sababu tatizo limetokea na yeye alizungumza hivyo, yawezekana ndo yeye, hakuna mwingine. Basi hasa akachukulia kama kawaida.
Sasa nikasema ndugu yangu wewe, sasa kama nimewambia hivyo mna jukumu gani? Akasema sasa mimi hapa, yani hapa sina hata 100. Huyo sasa huyo kaka yake anasema sina hata 100. Sasa nikafikiria nikasema hapa tunafanyaje hapa? Nikasema sasa twende nyumbani nikamwangalie. Tukatoka pale nyumbani, nyumbani kwangu tukaenda nyumbani kwao. Sawa? Tukafika pale nikamcheki, nikaangalia na maana yuko sebule. Sebuleni pale kwenye tuseme kwa sababu alikuwa na nyumba na yeye, sebuleni kwake ndo amemlaza pale. Kuna mkeka pale chini amemlaza pale. Sasa bwana kufika pale kuangalia, kumbe wameshakimbia, wameshaleta hawa wanakwaya wa kanisa, sawa? Na maana wako wanamuombea, sawa? Wako wanaomba, wanapiga maombi, hawa wanakwaya wa kanisa. Wanapiga maombi, wanapiga maombi, wanapiga maombi, wanamuombea, wanamuombea, wanamuombea. Hasa pale yani vimezidi. Hasa pale pale mtoto akazidi kuzidiwa. Maombi wanaomba lakini hakuna. Basi yule kijana ambaye ni kaka yake nikasema bwana hili limeshakuwa tatizo. Huyu ni yule yule kwa sababu mimi yule tumefukuzana muda mrefu, mimi namjua. Ni yule bibi, hakuna mwingine, mimi namjua. Akasema yule ambaye tu watu wanasema sema kwa ni mcha, yeye huyo huyo. Kwa sababu alimwambia hivyo, na kweli yule akikwambia kitu I see, kama makini, ina maana muda wote kusema ukweli unaweza ukajikuta kweli umeumia. Kwa hiyo inatakiwa ukae makini. Basi baada ya hapo kweli yule kijana akafikiria namna ya kufanya, akakosa majibu. Unaona, kwa sababu pesa yenyewe alikuwa hana. Unaona, basi hasa mimi pale malengo yangu ni kwamba kwenda kuangalia, nitaka niangalie ni jinsi gani nimsaidie angalau kama itawezekana, akikubali tuangalie utaratibu tumpeleke kwa mganga. Lakini baada ya kuona maombi yale wako wana maombi pale wako wanamuombea, nikasema nisiwavurugie, ngoja niwaache, labda vinaweza vikashindwa.
Wanaweza wakafanikiwa.
Ehe, basi nikawa nimerudi. Baada ya kurudi nyumbani, basi nikamwambia oya oya, baadaye kama kutakuwa na kinachoendelea uje uniambie kama atakuwa amezidiwa tena, yawezekana kwa sababu amepitishwa maombi anaweza akapona. Akasema sawa. Basi mimi nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilivyoenda nyumbani nikakaa nyumbani, nikakaa nyumbani. Baada ya muda pamepita kama masaa hayo mawili, yule kijana ambaye ni kaka yao karudi nyumbani kwangu. Akasema sasa unajua bwana Leonard? Nikasema ehe. Akasema bwana, mimi kuna kitu ambacho kimefanyika mle ndani bado sijapenda. Nikasema kitu gani? Akasema bwana, mle ndani yule bibi bwana, yule bibi amekuja pale, sawa, pale pale kwa yule mgonjwa, ameingia ndani. Alivyoingia ndani akamwangalia, alivyomwangalia akasema he, ngo nyie ngo mnaomba tu ngo mtu ngo amezidiwa hivyo ngo yani ngo hamjiongezi, ngo hamjui kama ngo anaweza ngo akafa mkiwa mnamuona, ngo hamjiongezi. Ngo sasa sikilizeni, ngoja niende nyumbani narudi sasa hivi. Ngojeni nyie hamjui mgonjwa namna ya kuweza kumtibu. Akatoka hapo akakimbia yule bibi pale nyumbani. Alipokimbia nyumbani kwake bwana, kumbe yeye anajua kinachoendelea. Yaani maana alikoroga uji kama uji, akaweka kwenye chupa, sawa? Akaja na kikombe cha chai faster. Alivyokuja sasa yeye anajua alivyochanganya sasa pale. Akasema mgonjwa kama huyu anatakiwa muwe mnampa uji, kwa sababu anapokuwa ameshinda kutwa bila kula, ina maana hawezi kupata nguvu. Nyie watu wa wapi nyie hamjiongezi? Akasema nipishe nipishe nipishe. Wale waimbaji ambao walikuwa wanaomba na maana wameshamaliza kuomba, wamebaki tu wanaangalia hapo. Wakasogea nyuma. Yeye akaenda pale, akamweka hapa, akachukua kijiko ule nani ule uji akaweka kwenye kombe, akachukua kijiko akawa anachukua kidogo kidogo, anamnywesha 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 kwa lazima, anamnywesha kwa lazima, anamnywesha kwa lazima. Basi kile kikombe kimoja tu kilivyoishia tumboni, basi akasema hapa hamna shida. Akasema hapa sawa, basi hapa hata akikaa hapa hamna shida, kwa sababu amekunywa kikombe hamna shida. Akaa kidogo, alivyokaa kidogo, yule bibi kafunga uji wake na kikombe chake na kijiko chake, akasema mimi ngoja niondoke, mtaniambia kitakachotokea kama labda mambo yatakuwa yamekuwa mengine. Mimi ngoja niende kwanza nyumbani. Yeye akarudi sasa yule bibi. Baada ya kurudi basi hapo bwana nakwambia huo uji ni kama vile sasa ndio umekuja yaani kuongezea.
Kucharua.
Yaani saa haikuisha hata kuisha baada ya bibi huyo kutoka hapo. Yule msichana yani aliugua kidogo tu, yani muda huo huo ametoka akazidiwa muda kidogo, akakata moto akafa.
Amekufa.
Baada ya kufa Yule kijana ambaye ni kaka yao akaja nyumbani akasema, bwana kuna moja mbili tatu, kaja kampa uji. Hasa tumesubiria kidogo, kazidiwa na amekufa. Yani niliumia, nikaumia, nikatamani kwamba yule bibi niende nimbandike makofi. Yani nikawa najisikia mzuka kwamba yani siku nikimkuta njiani yule nitakufa naye, kwa sababu nilikuwa najiamini. Nilikuwa najiamini asilimia 100 kwamba yule ameshakuwa kama vile mtoto kwangu.
Una kinga kubwa.
Sasa mimi nikawaza namna ya kumfanya yule bibi, yani maamuzi haraka haraka nikashindwa, nikasema poa, hamna shida. Basi mimi nikaendelea kukaa hapo nyumbani, nikaendelea kukaa hapo nyumbani, nikaendelea kukaa hapo nyumbani. Unaona? Hapo masuala ya msiba hapo yameshaisha. Sawa? Haya, msibani yani kana kwa kwanza kalikuwepo nakachunguza hivi, kananiangalia chini chini hivi. Na mimi namwangalia hivi, namkazia macho. Halafu anainamisha macho hivi. Akaona nimemkazia sana macho, anainamisha macho hivi. Haya.
Una hasira naye.
Sasa mimi pale, yani pale nakaa najua kabisa ina maana mtoto huyu wa kike ijapokuwa wameenda kuzika, yani kama vile na uhakika kwamba wameenda kuzika, yani tuseme labda lile linani limgomba wa ndizi, unaona kwamba mtoto yule ameshamchukua yeye, mchawi huyo. Hapa tu anatuwekea maruweruwe ili tujue kwamba labda ndo mtoto amezikwa. Bwana, nikasema poa. Tukaendelea kukaa hivyo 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 hivyo. Basi baada ya hapo yule kaka yake na yule aliyefariki nikamwambia, sasa unajua inabidi uwe mpole. Wewe tulia hivyo hivyo. Mungu Bwana, Mungu ni mwema. Wewe endelea hivyo hivyo. Mungu atakutia moyo, utaishi tu bila shida. Kwa hiyo wewe vumilia kama kawaida. Basi baada ya hapo tulivyokaa hapo, basi mimi nikamshauri kijana kwamba bwana, kwa sababu mambo yametokea hivyo, yeye tu labda aangalie utaratibu, kwa sababu huyo kijana alikuwa na yeye anakaribia umri wa kuoa. Sawa, jiandae ili sasa, kwa sababu pengo hili limetoka, kwa sababu yule msichana yeye anaweza muda wote akaolewa, ukabaki hivyo na wazazi wako wale. Kwa hiyo ufanye utaratibu, ujiandae mapema ili baadaye uangalie utaratibu uoe, unaona. Basi ili na wewe angalau pale nyumbani huyo mwanamke anawasaidia wazazi wako pale nyumbani. Yule kijana akasema poa, hamna shida, unaona. Sasa yule kijana sawa, huyu kijana ambaye nakwambia kwamba nilikuwa namshauri mimi, kweli nikubalia. Baada ya kunikubalia nikasema poa bwana, mimi nikaendelea na maisha yangu. Baada ya kuendelea na maisha yangu, basi ikafikia hatua kwamba na mimi sasa nikaona na mimi ni nani, nianze utaratibu wa kuweza sasa kufuatilia huyu mjinga aliyemuua nani, huyu msichana, nidhibitishe kwamba ni yeye kamuua au yule bibi yule.
Ya yule bibi sasa.
Sasa unasikia hapo sasa, nataka nimfuatilie niangalie, je, ni yeye? Unaona? Haya, nikasema poa, hamna shida. Sasa bwana, mimi niliamka, ilikuwa Jumapili, yani mapema saa 10 nimeshaondoka. Jumapili hiyo alfajiri mapema nimeshaondoka. Baada ya kuondoka nikafika kwa yule mganga yule yule, nikamwambia moja mbili tatu, akaweka kipimo, kaangalia, akasema ni yeye aliyemuua. Sasa mimi sasa hapo baada ya kupata uhakika, nakuja narudi nyumbani, nakutana naye sasa saa tatu ya asubuhi, anaenda yule bibi sasa, na yeye kwa kusali ilikuwa ni bara, ameenda kanisani. Akaniambia, ngo mnajijua nyewe wenyewe, mnafikiri sijajua ngilipokuwa eh? Ngulipotoka ngo nimepajua, ngo nimepaona, ngo mnajisumbua tu, mnajisumbua. Nikasema wewe muda wote kifo wewe kinakuita, usipoacha upumbavu wako wa kuua watu. Nikasema wewe muda wote kifo kinakuita. Ngo mtajijua wenyewe, ngo mtajijua wenyewe. Mnafikiri sijui ulipokuwa, ngo nimepajua kabisa ulipokuwa. Unajiweka kimbele mbele. Ngo sasa tutaona, ngo unajiweka kimbele mbele, ngo tutaona. Nikasema haya, nikasema wewe uniwezi, wewe mpumbavu mkubwa, wewe uniwezi. Na kama unaweza weka tuone. Na ukiangalia vibaya wewe mwenyewe unatangulia. Akaondoka. Alipoondoka na mimi nikaondoka nyumbani. Baada ya hapo nimekaa nyumbani pale, basi tukaishi tu na mke wangu, tukaishi na mke wangu, tukaishi na mke wangu pale, tukaishi na mke wangu. Basi baada ya hapo tulivyoishi na mke wangu pale, basi ikatokea siku mke wangu kama mke wangu Akanivuruga. Baada ya kunivuruga, unaona, akarudia yale yale ya kipindi kile ya kutokwenda shamba. Haya, mara anaanza visa, mara sijui nini, mara mimi sikuzoea kulima. Sawa, lakini sasa ikafikia hatua kuna wakati mwingine mimi nilikuwa naenda shamba kulima. Namwachia vitu kwamba hivi, ina maana unga kila kitu vipo kama kawaida, kwa sababu pale unga ulikuwa ni lazima uwepo, kwa sababu tulikuwa tunalima mihogo, unga kama wote. Yeye baada ya kusema anipikie chakula mimi ambaye niko shamba, yeye tu ni misere, anakamata mji, anakamata mji mwingine, anakamata mji, anakamata mji mwingine. Basi baada ya hapo nikija nakuta hayupo. Inabidi mimi mwenyewe niingie jikoni. Nikiingia jikoni najipikia mwenyewe, yeye hayupo pale nyumbani, yuko misere tu kwenye masuala ya umbea umbea huko mtaani. Basi nilivyoendelea hivyo, nikasema huyu mwanamke sasa hapa itafikia hatua tutashindana. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu ni mtu ambaye hasikii, ukimwambia hivi yeye anaenda kivyake, ukimwambia hivi yeye anaenda kivyake. Basi nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo, nikaendelea hivyo hivyo. Basi nikamwambia basi mimi sitaki hawa majirani wengine ambao wengine hawaaminiki ni waombea. Hebu nakuomba utakuja saa zingine ulete matatizo mengine ambayo hayana kichwa wala miguu, na matatizo ambayo yamenipitia ni mengi. Kwa hiyo nakuomba. Lakini yule mke hakusikia. Basi hasa yule mke akaja sasa siku moja, ambaye ni mke wangu, akazungumza hivi, nyo, mimi hata nikienda nyumbani utanifata. Utanifata kwa sababu mimi kwanza ni mzuri, lazima unifate, na kipindi kile niliondoka ukanifata. Kwa hiyo hata nikiondoka utanifata. Nikasema umesemaje wewe? Kwa hiyo unafanya kitu kimakusudi kwamba nitakufuata kwa sababu wewe ni mzuri. Utanifata. Kwani kuna nini? Utanifata. Nikasema haya. Nikasema tulia.
Na alikuwa mzuri kweli.
Basi. Alikuwa mzuri, unaona. Basi baada ya hapo tukakaa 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 tukakaa. Basi kuna yule kijana aliyemgonga sasa kipindi kile mke wangu na beskeli, sawa? Basi tukasikia kwamba baba yake kafariki. Baada ya kusikia baba yake kafariki, basi kweli tukaenda msibani pale tukahakikisha kweli baba yake na yule aliyemgonga mke wangu beskeli, kweli baba yake kafariki. Unaona? Haya. Baada ya hapo tukatulia, nikasema bora imekuwa hivyo kwa sababu na wao wenyewe walikuwa wananitafuta. Nikatulia. Baada ya kutulia hapo tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo, tukaendelea hivyo hivyo. Basi mke wangu kama mke wangu, siku moja kama siku moja akajichanganya. Mimi nimeenda sokoni kuhemea vya kuhemea, ina maana mboga na migebuka. Baada ya kufika sokoni nikahemea vya kuhemea, basi nikarudi nyumbani jioni. Nilipofika nyumbani nikakuta hayupo yule mke wangu. Ameshaondoka wapi? Nyumbani. Na yeye ukiona ameanza hivyo, ujue ina maana pale jembe inakaribia. Yaani ni mtu ambaye kwa jembe yani unaweza yani sijui nini. Basi nilivyokuta ameondoka, basi nikasema basi kwa sababu ameamua kuondoka hamna shida. Basi lakini katika mambo ya kuangalia angalia mke wangu yule, ina maana humu katikati nakumbuka aliwahi kuniambia kuwa nahisi kuwa ana mimba ya mtoto ambaye ina maana mtoto ambaye yuko tumboni. Basi nikasema sawa, endapo kama na mimba sawa. Sasa nikawa nahisi kwamba yawezekana labda yale masuala ya mimba ndio yamesababisha aondoka aende wapi? Kule nyumbani. Basi baada ya hapo basi nikawa nimemwacha kama alivyo. Kweli alivyoondoka, kesho yake nikaenda kuangalia kama amefika kule nyumbani, nikamkuta kweli yupo. Basi nilivyozungumza na wazazi nikasema sasa leo huyo hapo nimewakabidhi, mimi simtaki tena nyumbani, akitaka aolewe anavyotaka. Haya. Baada ya hapo nikakaa, baada ya kukaa nikawaza, nikawazua, nikaona ni safiri zangu. Niwepo niende wapi? Niende Ziwa Tanganyika. Sasa Ziwa Tanganyika kuna sehemu moja ambayo ilikuwa tofauti na niliyoenda kipindi kile, ilikuwa ni sehemu nyingine. Baada ya hapo nikaamua kusafiri. Nilivyosafiri kule nikaenda nikafika kule, hapo mke sasa nimemwacha kiwa kwao. Basi nilivyoenda kule nikakutana na jamaa fulani hivi, nikamwambia bwana, mimi nina hamu ya kujifunza ufundi cherehani kwa sababu yeye alikuwa ni fundi cherehani. Akanifundisha, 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 akanifundisha. Nikawa nalipa kidogo kidogo, nikawa nafanya kazi kwa deiwaka, nakuwa nalipa kidogo kidogo, nampa kidogo kidogo. Nikawa najua jua kushona nguo chache chache. Basi sasa baada ya kuona kwamba nguo nyingi angalau kidogo najua kushona shona, basi hapo nikawa nimeenda nikafungua Linani li chumba la kwangu, nikakodi cherehani, nikaweka sehemu yangu, nikawa nashona kule Ziwa Tanganyika. Basi nilipokuwa nashona, nikawa nashona nguo, nikawa nashona nguo, nikawa nashona nguo, nikawa nashona nguo. Kumbe yule mke wangu yule ana dada yake ambaye na yeye alikuwa ameolewa sehemu hizo za huko Ziwa Tanganyika. Basi baada ya hapo, basi zimepita kama siku mimi nafanya kazi ya kunani ya kushona. Basi siku moja kuna vijana watatu wakapita pale nilipokuwa nashona, ambao hao walikuwa wanakaa kule kule tunapokaa, ina maana wao walikuwa wanakaa kijiji ambacho nilichokuwa nakaa mke wangu ambaye tumeachana naye ambaye amebaki nyumbani kwao. Basi walipofika pale tukasalimiana, wa vipi, safi, huko hapa? Niko hapa. Ah, sasa hivi fundi cherehani? Nikasema bwana tunabanga banga. Akasema ah, bwana hongera sana, poa poa. Basi hao walikuwa ni walanguzi ambao walikuwa wanalangua sana migebuka. Basi walipolangua migebuka hao vijana wakawa wameondoka. Walipoondoka mimi nikabaki na shughuli yangu. Baada ya hapo wakaenda mpaka kule. Sasa kule walipokuwa wameenda kule nyumbani kule sokoni tulipokuwa tunakutania watu wote kule sokoni, kweli wakakutana na yule mke wangu, kwa sababu mke wangu alikuwa yuko kwao. Basi baada ya hapo wakamwambia, oh, una habari mume wako tumemuona yuko kule Ziwa Tanganyika. Yeye sasa hivi ni fundi cherehani, anashona nguo. Kweli kweli. Akasema Mungu wangu kilichonituma mimi nitoke. Anashona nguo. Akasema sasa mtarudi kule lini twende wote? Akasema subiri, ndani ya siku 3 tukiuza nani migebuka tutakwambia kama ni kwenda utaenda umwangalie. Akasema sasa mniambie siku mtakaporudi na mimi niende angalau nionane naye. Sawa sawa. Baada ya hapo basi wakaamua kupotezea kidogo. Baada ya kupotezea siku zilizofika wakamwambia bwana tunataka turudi. Jiandae kesho tunaenda. Haya haya, akajiandaa. Basi kesho jioni walikuwa wameshafika kule Ziwa Tanganyika kulangua nini migebuka wale vijana. Na yule mke wangu yule wakaja naye, walikuja kuja naye, ina maana akafikia pale kwa shemeji ambaye ni ina maana ni dada yake. Basi baada ya hapo akakaa pale, alijokaa ndani ya siku mbili tatu, akaja pale kazini kwangu napofanyia kazi ya kushona, akaja na dada yake aliyeolewa kule Ziwa Tanganyika. Basi alipofika pale wakamwelekeza nilipo, akaja, nikamuona, nikamkaribisha, unaona. Nikamwambia karibu tukae kama kawaida. Akasema kumbe uko hapa sasa hivi unashona. Nikasema ndio hivi, vipi? Kulikoni? Mbona umekuja huku tena? Basi